ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, darsa letu linahusiana na masala ya zakatu, kwa sababu kila mmoja anafahamu kuwa zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa ajili hiyo, kama ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, basi kunakuwa kuna taratibu zake ambazo sheria imeziweka ya mtu kutoa zaka, na vile vile hata yule ambaye anastahiki kupewa zaka sheria imeweka sifa zake. Kwa hiyo katika kipindi hiki kifupi ambacho Allah akituwafikisha, tutaangalia japo kwa mukhtasar vitu vinavyotakiwa kutolewa zaka na ni jinsi gani mtu atatoa zaka kwa vitu hivyo na kiwango gani anatakiwa kutoa zaka katika vitu hivyo. Ndugu yangu katika imani, kuna mali za aina nne ambazo mali hizi akizimiliki mtu basi afahamu amemiliki mali zinazotakiwa kutolewa zaka. Mali ya kwanza kuwa ni dhahabu na fedha. Mtu akimiliki dhahabu na fedha au akamiliki pesa hizi tulizokuwa nazo, dhahabu ni gramu 85 na fedha ni gramu 577, wengine wanasema gramu 77 na nusu. Mtu akimiliki vitu hivi viwili, dhahabu na fedha, au akamiliki pesa yenye thamani ya gramu 85 za dhahabu, basi mtu afahamu kamiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Mali ya pili ambayo akimiliki mtu afahamu kuwa amemiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka ni urudhu tijara, bidhaa za biashara. Mtu ana duka lake linauza bidhaa mbalimbali, anauza nguo, anauza vipuli vya magari, anauza vitu mbalimbali. Lile duka lake ambalo ndani mwake kuna bidhaa ambazo anauza, basi ajue hizo bidhaa zinatolewa zaka. Zitatolewaje zaka? Tutaona hapo baadaye. Mali ya tatu, as-saima min bahimatil an'am, mtu akimiliki wanyama, na wanyama wanaotakiwa kutolewa zaka, ndugu zanguni katika imani, mtu akiwamiliki ni wa aina tatu. Aina ya kwanza ni ngamia, mtu akimiliki ajue kamiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Aina ya pili ni ng'ombe, mtu akimiliki afahamu kuwa amemiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Na aina ya tatu ni mbuzi ama kondoo. Wanyama hawa watatu mtu akimiliki basi ajue amemiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Watatolewaje zaka? Haya yote tutayafahamu japo kwa mukhtasari kwa baadaye. Mali ya nne ni al-khariju min al-ard. Mali ya nne ni mazao. Mtu akiwa ana shamba la mazao, mazao ya paka kama mchele, labda ngano, maharage, kunde, dengu na mfano wa mazao ya nafaka ya namna hii ambayo mtu ana uwezo ya kuyaandaa na kuyaweka kakaa muda mrefu na watu wanayatumia kama chakula. Mfano wa mazao ya namna hii, mtu akiwa ana shamba amelima mazao ya namna hii, basi afahamu kuwa amemiliki mali miongoni mwa mali zinazotakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo hizi ni mali za aina nne ambazo mtu akizimiliki afahamu kuwa amemiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Sasa ndugu yangu katika imani, tuangalie mali moja moja kati ya hizi mali nne, tuone jinsi gani mtu atatoa zaka Na kiwango gani akifikisha basi ni wajibu kwake kutoa zaka katika hizi mali nne. Tumesema mali ya kwanza ni adhahabu walfidda, ni dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha, ndugu katika imani, kuwa dhahabu ikifikia gramu 85 mtu ndio anatakiwa kutoa zaka. Chini ya gramu 85 mtu atoi zaka. Fedha ikifikia gramu 577 na nusu mtu amefikisha kiwango cha kutolea zaka katika fedha yake. Na katika gramu 85 za dhahabu ndiyo tunapata zaka za pesa tulizokuwa nazo, shilingi, randi, dola, dinar, dirham na pesa nyinginezo. Tunafanyaje? Unaangalia kuwa gramu 85 za dhahabu zinauzwa shilingi ngapi, gramu moja inauzwa shilingi ngapi. Ukipata idadi yake, basi idadi hiyo unaipiga mara 85 ambayo utapata kuwa ni kiasi gani. Kwa mtu akimiliki pesa ambayo inaweza kununua gramu 85 za dhahabu, yani thamani ya pesa hiyo ni sawa na gramu 85 za dhahabu, basi mtu huyo amefikisha kiwango cha kutolea zaka katika pesa anayoimiliki. Kwa hiyo kwa hivi sasa mtu akimiliki shilingi 6,630,000, basi ajue amefikia kiwango cha kutolea zaka katika pesa zake. Kwa hiyo mtu akimiliki pesa hii sawasawa yuko nayo nyumbani au ameiwekesha sehemu, ajue kuwa kamiliki pesa zinazotakiwa zitolewe zaka, 6,630,000. Mtu akimiliki pesa hii ajue kuwa kamiliki kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka. Sasa mtu akimiliki kiwango kama cha namna hii, inatakiwa atoe kiasi gani? Kamiliki milioni 7, milioni 10, milioni 100, inatakiwa atoe kiasi gani? Ndugu yangu katika imani, Uislamu umebainisha kila kitu. Anasema kuwa zaka ya pesa mtu anatakiwa atoe rubu al-ushr. Rubu al-ushr, haya ni mahesabu wanayoyatumia wanazuoni wetu wa kifiqhi, kuwa rubu al-ushr ni robo ya moja ya kumi. Robo ya moja ya kumi ndiyo atakayotoa katika pesa hiyo ambayo imefikia kiwango cha kutolea zaka, ambapo tunaweza kusema robo ya moja ya kumi ni sawasawa moja ya 40. Kwa mahesabu mepesi, kuwa ile mali au zile pesa ambazo zimefikia kiwango cha kutolewa zaka atazigawa mara 40. Atazigawa mara 40. Mafungu 39 ni yake mwenyewe, fungu moja ndiyo la zaka. Kwa hiyo zaka unaona kuwa inatolewa kiasi kidogo sana, kwa sababu ukigawa mara 40 wewe ukachukua mafungu 39, fungu moja ndio ukalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni zaka, basi kinachotoka ni kidogo sana. Ala sabili almithal, kwa mfano mtu akimiliki milioni 7. Milioni 7 ni kiwango ambacho kinatakiwa kitolewe zaka, kwa sababu kiwango ni milioni 6, inaanzia 6,630,000. Kwa hiyo mtu akimiliki milioni 7 kisha miliki kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo ukisema hii milioni 7 uitolee zaka, mtu atatoa 175,000, ndio itakuwa zaka 175,000. Kwa hiyo katika milioni 7, ndugu yangu katika imani, mtu anatoa 175,000 ndiyo zaka ya mwaka mzima. Yani hapo huulizwi tena zaka, 175,000 ni pesa ndogo sana. Ambapo hii milioni 7 ukiangalia tu kwa malipo ambayo wafanyabiashara wanalipa katika biashara zao, labda mtaji wake ni milioni 7, atatoa zaidi ya 100,000, atatoa zaidi ya 200,000 saa zingine kwa ajili ya malipo ambayo analipa ya ushuru na malipo mengineyo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaambiwa katika milioni 7 utoe 175,000. Kwa hiyo zaka kitu kinachotolewa ni kidogo sana. Kwa hiyo mtu atapiga kuwa ana kiasi gani, ana pesa kiasi gani.
Sawa sawa anacho nyumbani au kiko benki amewekesha au amemwekesha mtu, bwana mi sina amani kwangu, niwekeshe hizi pesa zangu, sawa ni milioni 10, basi hiyo milioni 10 ataigawa kwa 40 na jibu litakalopatikana ndio itakuwa zaka anayotakiwa kutoa. Hii ni mali ya kwanza ambayo tulikuwa tunatakiwa kuiangalia katika mali zinazotakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo zaka ya pesa inatokana na zaka ya dhahabu. Kwa hiyo tunaangalia mwaka huu dhahabu gramu 85 ni shilingi ngapi? Tukipata bei yake gramu 85 za dhahabu ni kiasi fulani, basi hicho ndio kiwango cha kutolea zaka. Ndio mtu kafikisha kiwango cha mwanzo kabisa kuwa akikimiliki anawajibishwa kutolea zaka mali hiyo aliyoimiliki. Na la kukumbusha tu kuwa zaka hii ya pesa ni lazima mtu ipitwe na mwaka. Akimiliki, kwa mfano tarehe ya leo mtu kamiliki kiwango cha kutolea zaka, kamiliki milioni 7, basi akinoti tarehe ya leo nimefikisha milioni 7, mwaka kesho tarehe kama ya leo, mwezi wa leo, anaangalia tena pesa zake, je, ziko juu ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka? Mwaka huu ni milioni 6,630,000. Mwaka kesho inaweza kuzidi kutokana na kupanda kwa dhahabu au kushuka kwa dhahabu. Dhahabu ikipanda, tuchukulie kwa mfano, mwaka kesho ikafika kiwango cha mwanzo kabisa ambacho anatakiwa mtu kutolewa zaka, labda ni 800,000, na yeye akaangalia mwaka jana nilikuwa nimefikisha kiwango cha kutolea zaka, mwaka huu anarudia mahesabu yake ya pesa zake, anaona pesa zake ziko milioni 10, basi hapo anatakiwa atoe zaka. Lakini mwaka kesho akaangalia pesa zake akakuta kuwa imefika milioni 5, zimepungua. Japo mwaka jana alifikisha kiwango cha kutolea zaka, lakini mwaka kesho kuangalia, kwa sababu lazima zipitiwe na mwaka, mwaka kesho kuangalia pesa zake na kuangalia mahesabu yake akakuta ziko milioni 5. Milioni 5 iko chini ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, basi mtu huyu anaambiwa kwako kutoa zaka si wajibu wala haupaswi kutoa zaka, labda utoe sadaka ambazo hazina masharti kama ya zaka. Kwa hiyo hii ni nukta nilikuwa nataka niigusie katika swala la zaka ya pesa au zaka ya dhahabu. Ndugu yangu katika imani, hii ni mali ya kwanza ambayo tulisema kwa tutaiangalia. Mali ya adhahabu wal fidda ni dhahabu na fedha. Kwa hiyo tumeshaona zaka yake. Mali ya pili ambayo tutakayoiangalia, ambayo mtu akimiliki afahamu kuwa kamiliki kiwango, kamiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka, ni zakatul mawashi au zaka ya wanyama, kwa sababu miongoni mwa mali ambazo mtu akizimiliki anatakiwa kutolewa zaka ni wanyama. Kwa hiyo kuna wanyama wa aina tatu kama nilivyoongelea, mtu akiwamiliki afahamu kuwa kamiliki wanyama wanaotakiwa kutolewa zaka. Kuna ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mtu akimiliki hawa wanyama afahamu kuwa kamiliki wanyama wanaotakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa haraka haraka zaka ya hawa wanyama ikoje, au kabla hatujaangalia zaka ya hawa wanyama, tuangalie kwanza masharti ambayo yanatakiwa yapatikane katika hao wanyama ambao wanatakiwa kutolewa zaka. Si ng'ombe wote wanatolewa zaka, wala mbuzi wala ngamia, isipokuwa yule ambaye amekamilisha masharti ndiyo atatakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ambayo anatakiwa awe nayo yule mnyama ambaye anatakiwa kutolewa zaka, sawa sawa awe ng'ombe, mbuzi, kondoo au ngamia, antakuna saima wa hiya antakuna ra'iya, awe mnyama mwenyewe yule ni mnyama ambaye anachunga, anaenda maporini kuchunga. Mnyama wa namna hii ndiyo anatakiwa kutolewa zaka. Antakuna saima, awe ni mnyama ambaye anachunga, anatoka nyumbani anapelekwa mashambani huko kuchunga, afu baadaye anarudishwa nyumbani. Mnyama wa namna hii ndiyo anatakiwa kutolewa zaka. Ama wanyama ambao wananunuliwa chakula, ng'ombe, mbuzi ama ngamia, ambao mtu anawanunulia chakula, hawachungi, wamo kwenye zizi tu, hawachungi. Mnyama wa namna hii hatakiwi kutolewa zaka, Hata kama wakifikia kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka ambacho tutakitaja hapo baadaye. Ikiwa hachungi, kama hawa ng'ombe wetu wa kisasa, hachungi yeye, kuna mtu ambaye anaenda anamkatia majani na anamletea nyumbani, anamnunulia kitu fulani, anamletea nyumbani. Yeye hatoki kwenda maporini kuchunga. Mnyama wa namna hii hatolewi zaka, isipokuwa mnyama anayetolewa zaka ni yule mnyama ambaye anatoka kwenda kuchunga huko maporini. Vile vile sharti lingine kuwa wanyama hao wafikie kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka ambacho tutakieleza hapa baadaye. Na vile vile sharti lingine kuwa wanyama hao wapitiwe na mwaka. Wanyama hao wapitiwe na mwaka. Kwa mtu akifikia kiwango, wanyama wake wakifikia kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, basi wakipitwa na mwaka hali ya kuwa bado wapo juu ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, hapo ndiyo atatoa zaka ya wanyama. Lakini mwanzoni akianza wamefikia kiwango cha kutolewa zaka, baada ya mwaka wakawa chini ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, wanyama wa namna hii hatotolewa zaka kwa sababu yuko chini ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka. Sasa ndugu katika imani, hem tuangalie zaka ya ng'ombe. Zaka ya ngamia hatuwezi kuiongelea kwa sababu hakuna watu ambao wanamiliki ngamia huku kwetu. Kwa hiyo tutaangalia zaka ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Na haya tunayoongea kwa sababu mtu anaweza kuona ni kwa nini tuongelee zaka ya mbuzi, kondoo nini, hapa mjini watu hawana wanyama. Mtu anawezekana kuwa hapa mjini hana wanyama, lakini huko nyumbani kwao, huko vijijini kwao ana wanyama ambao wamefikisha masharti ya kutolewa zaka. Kwa hiyo mtu afahamu hivyo. Kwa hiyo zaka ya wanyama, ndugu zangu katika imani, hasa hasa zaka ya ng'ombe, ng'ombe ambaye anachungwa, anaenda kuchunga mwenyewe, sio ng'ombe ambaye ananunuliwa chakula au analetewa chakula nyumbani. Ng'ombe wa namna hii hana zaka, isipokuwa yule ng'ombe ambaye anaenda kuchunga maporini kule ndiyo anatolewa zaka. Mtu akiwa ana ng'ombe kuanzia ng'ombe mmoja mpaka ng'ombe 29, ng'ombe mmoja mpaka ng'ombe 29, hapa hakuna zaka, mtu hatoi zaka. Isipokuwa zaka ya ng'ombe inaanzia ng'ombe 30. Mtu akiwa ana ng'ombe 30 mpaka ng'ombe 39, basi anatoa ng'ombe mmoja, sawasawa awe wa kike au wa kiume, tena ng'ombe huyo awe ana mwaka mmoja. Kwa hiyo utaangalia kuwa zaka ni kitu kinachotolewa ni kidogo sana. Mtu ana ng'ombe 30, kuanzia ng'ombe 30 mpaka ng'ombe 39, mtu anatoa ng'ombe mmoja, tena ng'ombe mwenyewe ni ng'ombe mwenye mwaka mmoja. Uambiwi utoe lile ling'ombe likubwa kabisa, ling'ombe ambalo limeshafikisha miaka 3, 4, 5. Ng'ombe mmoja mwenye mwaka mmoja, ng'ombe 30 mpaka ng'ombe 39. Chini ya hapo hakuna zaka. Kwa hiyo zaka kinachotolewa, ndugu zangu katika imani, wale ambao wanamiliki wanyama wafahamu kuwa kinachotolewa ni kidogo sana. Angalia ng'ombe 40 mpaka ng'ombe 59, ng'ombe 40 mpaka ng'ombe 59, mtu anatoa ng'ombe mmoja mwenye miaka miwili. Mtu ana ng'ombe 50, ng'ombe 50 si wachache. Ng'ombe 50 ni wengi sana. Ng'ombe 50 ni wengi sana. Na inawezekana mtu akawa na ng'ombe 50 akaogopa kutoa zaka, akadhania kuwa katika ng'ombe 50 labda atatoa ng'ombe 10 zaka. Unaambiwa katika ng'ombe 50 hata ng'ombe watano hawafiki, hata ng'ombe watatu hawafiki. Katika ng'ombe 50 mtu unatoa ng'ombe mmoja, tena ng'ombe mwenyewe mwenye miaka miwili. Ng'ombe 50 unatoa ng'ombe mmoja mwenye miaka miwili. Kwa hiyo zaka tunataka tuonyeshe kuwa kinachotolewa katika zaka ni kidogo zaidi ya watu wanavyofikiria. Kwa hiyo hii ni zaka ya wanyama. Sitaki nirefushe sana, lakini mtu ambaye anamiliki wanyama basi ajue kuwa wanyama anaomiliki, ng'ombe anaomiliki, wanatakiwa watolewe zaka, na hasa hasa akimiliki ng'ombe kuanzia 30. Chini ya ng'ombe 30 hakuna zaka. Kuanzia ng'ombe 30 na kuendelea ndiyo kuna zaka, na zaka yake inategemea kuwa ana ng'ombe wangapi. Kwa hiyo watu ambao wana ng'ombe kuanzia 30, sawa sawa awe nao mjini au yuko nao kijijini kule, wanachunga wenyewe, sio ng'ombe hawa wa kizungu, afahamu kuwa ng'ombe hao wanatakiwa kutolewa Zaka, na awafuate watu ambao wana elimu nzuri ya zaka, awaeleze idadi ya ng'ombe zake na watamueleza kuwa katika ng'ombe hizo anatakiwa atoe kiasi gani. Mnyama mwingine ambaye tunamwangalia kwa mfano, zaka ya mbuzi na kondoo. Zaka ya mbuzi na kondoo, mtu akimiliki mbuzi 39, kuanzia mbuzi mmoja mpaka 39, hawa hawana zaka. Mbuzi mmoja mpaka 39 hawana zaka. Mtu ana mbuzi 40 mpaka mbuzi 120, anaambiwa atoe mbuzi mmoja tu basi. Kwa hiyo zaka kinachotoka ni kidogo. Mtu anaweza kuona ana mbuzi wangu 100, hapa nitaambiwa nitoe mbuzi 20. Unatoa mbuzi mmoja tu, mtu ana mbuzi 120. 121 mpaka 200, 121 mpaka 200, mtu anaambiwa atoe mbuzi wawili. Mtu ana mbuzi 200, mbuzi 200 ni wengi sana. Lakini anaambiwa kuwa zaka ya mbuzi 200 ni mbuzi wawili. Zaka ya mbuzi 200 ni mbuzi wawili. Kwa hiyo almuhimu kuwa ndugu zangu katika imani, kinachotolewa zaka ni kidogo sana, na wala watu wasiogope kutoa zaka, kwani kinachotolewa ni kidogo sana. Na mtu ambaye anamiliki mbuzi au ng'ombe, basi awafuate wanawazuoni ambao wana elimu nzuri ya zaka, na awaeleze anamiliki ng'ombe kiasi gani na mbuzi kiasi gani, ili aweze kutoa zaka ya kile alichokimiliki. Sasa hapa ndugu zangu katika imani, nadhani tupitie haya masala mengine kwa haraka haraka. Tulisema mali nyingine inayotakiwa kutolewa zaka ni nini? Nafaka. Zaka ya mazao. Mtu amelimisha kunde, mtu amelimisha mchele, maharage, dengu, kunde na mazao mfano wa haya amelimisha, ndiyo shamba lake, analimiliki yeye. Afahamu kuwa shamba hilo, nafaka hizo zinatakiwa kutolewa zaka, na zaka yake itatolewa baada ya kuzitengeneza nafaka hizo. Kama mchele ukaupiga vizuri kabisa, mpunga ukaupiga vizuri, ukasagwa, ukajulikana ni kilo fulani, maharage ukayatoa katika majani yake yakawa vizuri. Mtu akimiliki nafaka za namna hii ajue kuwa amemiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka. Sasa ni kiasi gani kikifika mtu anatakiwa kutoa zaka nafaka zake? Mtu akimiliki sawasawa, uwe ni mchele au maharage au dengu au kunde, kilogramu 621, 612, kilogramu 612 za mchele ama maharage, mtu akizimiliki, mlimaji mwenyewe, tunasema mlimaji, sio mimi ninayetoka kwenda kununua mchele Mabatini. Mlimaji mwenyewe kalima, baada ya kuvuna kaona kuwa kilo zake zimefika 612 na kuendelea, kwa sababu kisha zitengeneza vizuri kazikoboa kilo 612 na kuendelea, basi ajue amefikisha kiwango cha kutoa zaka katika mpunga wake, maharage yake au na nafaka mfano wa hizi. Na zaka ya nafaka inategemea, zaka ya nafaka inatofautiana kile anachotoa kwa kuangalia yeye alilima kwa namna gani. Endapo mtu akilima shamba lake kwa kutegemea maji ya mvua au maji ya madimbwi au chemchemu iko karibu inamimina katika maji yake, mtu wa namna hii akimiliki kilo 612 na kuendelea, inatakiwa atoe al-ushr. Kama mvua imenyesha ama chemchemu ama madimbwi, hakuingiza gharama katika kumwagilia lile shamba lake, inatakiwa atoe al-ushr. Al-ushri ni mahesabu ya watu wa fiqhi ambayo ni 1 ya 10, ambapo tunasema 1 ya 10 hii zile kilo alizozipata 612 na kuendelea atazigawa mara 10 tu, jibu litakalopatikana ndiyo zaka. Kwa hiyo ikiwa mtu amelima kwa namna hii kwa kutegemea maji ya mvua na madimbwi na chemchem na vinginevyo, hakuingiza gharama zake, akiwa ana kilo 1000, akiwa ana kilo 1000, basi kilo 900 zote ni zake, isipokuwa kilo 100 ndiyo zaka. Kwa kilo 1000 unaambiwa utoe zaka kilo 100, ni kitu gani ambacho umepunguza? Hakuna lolote lile. Kwa hiyo zaka ni kitu kidogo sana.
Kwa mtu atatoa kilo 100 kama ana kilo 1000 na amelima lile shamba lake pasina kuingiza gharama za kumwagilia. Sasa ikiwa mtu kaingiza gharama za kumwagiliza, kalima lakini hakuna madimbwi, hakuna chemchem, mvua haikupatikana, katumia gharama kunyeshelezea lile shamba lake mpaka maharage yakakua, kavuna, kapata kilo 1000. Mtu wa namna hii, angalia uadilifu wa Uislamu sasa. Mtu wa kwanza ambaye hakuingiza gharama ameambiwa atoe 1 ya 10. Lakini huyu mtu wa pili ambaye kaingiza gharama anaambiwa kuwa asitoe 1 ya 10, kwa sababu kuna gharama ambazo ameingiza. Atatoaje 1 ya 10 kama mtu ambaye kaingiza gharama anaambiwa wewe usitoe 1 ya 10, toa nisful ushri, nusu ya 1 ya 10. Nusu ya 1 ya 10 ni sawasawa 1 ya 20, ambapo mtu huyu kama akipata kilo 1000 na kaingiza gharama katika kulimisha lile shamba lake, zaka ambayo anaitoa ni kilo 50. Zaka ambayo anaitoa ni kilo 50. Atoi kilo 100 kama yule mtu wa kwanza ambaye ameingiza gharama. Kwa hiyo yeye anatoa kilo 50, hizi kilo nyingine zinafidia gharama alizoziingiza katika kuandaa lile shamba lake. Kwa hiyo watu ambao wana mazao wafahamu kuwa hayo mazao ambayo wanayamiliki yanatakiwa kutolewa zaka. Na zaka nyingine, ndugu zangu katika imani, mali inayotakiwa kutolewa zaka ni urudhu tijara, bidhaa za biashara. Hizi bidhaa za biashara zinatolewa zaka. Utolewaji wa bidhaa za biashara zaka, mtu atatathmini bidhaa zake ni za shilingi ngapi. Mfanyabiashara anatakiwa afuatilie biashara yake, atatathmini hili duka langu hili, mali zilizomo katika hili duka zina gharama kiasi gani. Akipata gharama yake, basi ainoti ile gharama. Mwaka unaofuata tarehe ile ile aliyotathmini duka lake, atathmini tena duka lake, aangalie tena, je, hili duka langu hili bidhaa zilizomo zimeisha ni za shilingi ngapi? Atatathmini kwa bei ya kuuza ni za shilingi ngapi. Ikiwa mwaka aliyotathmini mwaka jana ametathmini kuwa hili duka langu mimi bidhaa zilizomo ni za milioni 7 mfano, mwaka kesho tarehe ile ile, kwa sababu ni lazima ipitwe na mwaka, mwaka kesho tarehe ile ile akaangalia bidhaa za biashara yake, akakuta bidhaa za biashara yake thamani yake ni milioni 10, basi anaambiwa kuwa hapo atoe zaka ya bidhaa za biashara. Lakini ikiwa mwaka jana ilikuwa ni milioni 7, mwaka kesho kutathmini bidhaa zake akakuta imeshuka chini, amepata hasara ni milioni 5. Milioni 5 iko chini ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, anaambiwa mtu huyu asitoe zaka, ili mradi kuwa kama sadaka atatoa, lakini zaka asitoe. Atatoa zaka ikiwa zile bidhaa za biashara kwa tathmini ya pili baada ya kutolewa na mwaka ziko juu ya kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka, na zikiwa juu ya kiwango kinachotolewa zaka, anachotakiwa kutoa ni rubu'ul ushri, moja robo ya 1 ya 10, kuwa zile bidhaa za biashara atazigawa mara 40 tathmini yake ile. Akipata labda bidhaa zangu ni milioni 10, milioni 10 ataigawa mara 40, jibu linalopatikana ndiyo ambayo atatoa zaka ya bidhaa zake za biashara. Kwa hiyo zaka ya bidhaa za biashara mahesabu yake hayatofautiani na zaka ya pesa. Zaka ya bidhaa za biashara mahesabu yake hayatofautiani na zaka ya bidhaa ya pesa kama tulivyoongelea. Sasa kuna kitu ambacho hapa ni lazima tukiangalie. Mtu anaweza kuwa na duka lake akapiga mahesabu ya bidhaa zake za biashara akakuta ni milioni 4. Milioni 4 haijafikia kiwango cha kutoa zaka. Akaangalia katika draw yake au nyumbani kwake ana pesa, pesa hizo tuchukulie labda ni milioni 3. Milioni 3 pesa peke yake ukiangalia haijafikia kiwango cha kutolewa zaka, kwa sababu milioni 3 haitolewi zaka, ni kuanzia milioni 6. Ukiangalia peke yake bidhaa za biashara tumesema tufanye kuwa ni milioni 4, pesa za nyumbani ni milioni 3. Bidhaa za biashara peke yake milioni 4 haijafikia kiwango cha kutolewa zaka, kwa sababu kiwango cha kutolewa zaka inaanzia ni milioni 6. Wanawazuoni wanasema kuwa atakusanya tathmini ile ya bidhaa zake za biashara milioni 4 na pesa alizokuwa nazo nyumbani, pesa alizokuwa nazo nyumbani milioni 3, jumla itakuwa ni milioni 7, atatoa zaka. Atakusanya Tathmini ya duka lake na pesa alizokuwa nazo nyumbani ama benki, atakusanya kwa pamoja. Akipata jumla yake, basi atatoa zaka kwa jumla hiyo ambayo atakayoipata kukusanya tathmini ya duka lake na pesa alizokuwa nazo nyumbani au benki ambazo ni zake. Jibu ambalo atapata ataligawa mara 40, kitakachopatikana hicho ndio zaka. Kwa almuhimu, ndugu zangu katika imani, hii ni kwa mukhtasari sana wa zaka ya vitu ambavyo vinatakiwa kutolewa zaka, lakini la msingi tu nawahusia kuwa watu ambao wanajua kuwa wana mali zinazotakiwa kutolewa zaka waende mbio kwa mashehe, wawaulize mashehe ili mradi watoe zaka kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.